Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amesema Chama cha Mapinduzi CCM kitaendelea kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha sekta ya michezo inaendelea kufanya vizuri mkoani Tanga. Hayo ameyasema mara baada ya kukutana na baadhi ya vilabu vya mpira mkoani Tanga, lengo ni kusikiliza changamoto zao.
Serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga. Tutahakikisha tunaisimamia serikali kwenye swala zima la sekta ya michezo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wilaya zetu, viongozi wetu tutawaelekeza wahakikishe wanatenga maeneo maalumu kwa ajili ya viwanja hivi vya michezo wa mpira wa miguu ili kuamsha ari kwa vijana wetu. Nyinyi mnafahamu namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mshabiki namba moja wa mchezo wa mpira wa miguu katika nchi yetu. Wajibu wetu kila mmoja kwa nafasi aliyopo, kila mmoja kwa wakati wake, amuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo ili kuunyanyua mpira wa miguu kwenye mkoa wetu wa Tanga. Lakini Chama cha Mapinduzi, nyinyi mnafahamu, ni mdau mkubwa wa michezo katika mkoa wetu wa Tanga, hususan mpira wa miguu. Nyinyi mnafahamu kwamba tunao uwanja wetu wa CCM Mkwakwani. Bila uwepo wa uwanja ule, ina maana vilabu vyetu vingi katika mkoa wetu wa Tanga, vikiwemo vilabu vyetu viwili hivi vikubwa vya African Sports na Coastal Union, kiukweli mngepata tabu. Lakini uwepo wa uwanja ule wa CCM wa Mkwakwani, maana yake unasaidia sana kunyanyua mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Tanga. Wajibu wetu kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi wakati wowote, muda wowote, saa yote, kwa sababu nacho kinachotuunga mkono katika swala zima la mchezo wa mpira wa miguu.
Ndipo mwenyekiti Rajabu akaonyeshwa kukerwa na ubovu wa jenereta lililowekwa Mkwakwani na kutoa maelekezo.
Katibu, fuatilieni hili jambo, kwa sababu haiwezekani chama hiki kinatoa milioni 30 alafu kinatoa mkenge, haiwezekani. Mimi ningeniambia kwamba jenereta isingetoa pesa, sasa jenereta zipo mpya kabisa, haiwezekani. Na mkanihakikishia kwamba jenereta hii ni mpya. Bahati mbaya katibu ulikuwa hujawe, katibu wa mkoa hapa, wala ulikuwa hujaja Tanga. Huku ni kuwarudisha nyuma wanatanga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hatuwezi kukubali. Lazima niwahakikishie wale wote ambao wametia mkenge kwenye hili lazima waweze kuwajibika. Kuitafuta milioni 30 ndugu zangu kwa kunywa jenereta sio jambo dogo. Huku ni kukatishana tamaa, haiwezekani. Kwa hiyo katibu, naelekeza lazima tuthamini michango ya watu wengine ndugu zangu. Hili jambo nahitaji. Kwa hiyo katibu, nenda kwa RPC kaeleze hili jambo. Kila aliyehusika kututia mkenge kwa jambo hili lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Fedha hii lazima iweze kurudi, haiwezekani. Na changamoto hizi ni nyingi. Mara ya kwanza nilisikia generator hiyo kuna betri imeibwa pale kwa generator. Mimi najua mkatafuta betri nyingine mkaenda mkafunga pale, na uwanja mlinzi yupo, hakuna hatua mlizochukua. Meneja uwanja, wewe mjumbe kamati ya siasa, vipi kaka, mbona tuangusha? Tunapokuwa mahodari kuisimamia serikali, lazima tuwe mahodari pia chama kujisimamia wenyewe katika miradi yetu.
Katika hafla hiyo mwenyekiti Rajabu amekabidhi shilingi milioni 48 ikiwa ni kuunga mkono michezo mkoa wa Tanga. Pamela Chaula, Tanga TV.